Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu bibie Anjella. Tunafahamu kwamba Anjella bwana ni moja kati ya macelebrity wa kike ambao wamefanya vizuri sana katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava kwa muda mrefu, sio kwa muda mrefu sana lakini kwa miaka kadhaa kama miwili hivi nyuma. So Anjella tunafahamu kabisa kwamba hakuna mtu anaweza akapinga kwamba Anjella kipaji hana. Anjella ana kipaji, ana kipaji to the maximum. Umeona? So kutokana na ngoma ambazo ameziimba, kama nakumbuka ile ngoma ya One Time ilikuwa ni moja kati ya track kali sana, na sauti ya dada ni kali, yani kama anapita engo zile za kina Tiwa Savage. Umeona? So Anjella bwana aligunduliwa na Harmonize. Umeona, Harmonize ndo aliyemgundua Anjella kwamba ana kipaji, na kutokana na zile video ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni, Anjella akiwa anaimba acapella ya nyimbo za wasanii tofauti tofauti zile acoustic mtaani. Harmonize alivyokuwa Nigeria, alivyorudi tu akamuita wakafanya ngoma, and then baada ya hapo akamuita mzazi wa Anjella akamsign Anjella katika lebo yake ya KONDEGAMG. Anjella amefanya kazi pale KONDEGAMG kwa muda, amefanya show nyingi, amefanya nyimbo nyingi, zimetoka video nyingi na ametengeneza mashabiki wengi vile vile. Sasa hivi kuna watu wengi sana wanamkubali Anjella kutokana na sauti ambayo yuko nayo. Umeona? So kutokana na hivyo bwana ni kwamba Anjella kuna vitu ambavyo vilitokea. Inasemekana kwamba KONDEGAMG pale walikuwa na plani tu ya kupunguza wasanii, na katika wasanii ambao wamepunguzwa ni akiwemo kina Country Boy, Chidi na Kili, lakini pia Anjella alikuwa ni mmoja wao. Umeona? So Anjella alitoka pale KONDEGAMG. Kulikuwa kuna mvutano kidogo, watu wengine wakasema kwamba Anjella mwenyewe aliamua atoke, wengine wanasema kwamba lebo ndio imefukuza wasanii. Lakini all in all ni kwamba Anjella ametoka pale, na ametoka, hajatoka kwa kunyanyaswa wala nini, ni kwamba platform zake zote amekabidhiwa. Kwa hiyo anaendelea na maisha yake kama kawaida, kwamba amepewa Instagram account yake, amepewa YouTube channel pamoja na platform nyingine hizo za streaming platform kwa ajili ya muziki wake. So Anjella anaendelea na maisha kama kawaida, na alikuwa kwa muda mrefu sana amekuwa kimya na hajatoa ngoma hata moja, lakini tulikuwa tunamuona tu akiwa yuko studio anatengeneza ngoma, na watu wengi sana wamekuwa wakisubiri kuona kwamba Anjella atakuja na ngoma gani. Lakini hivi karibuni tukaona tena kuna picha nyingine ambayo imesambaa mitandaoni ikimuonyesha Anjella akiwa yuko na msanii fulani hivi ambaye anaitwa Vanilla huko mitandaoni, wakiwa wako studio wanaandaa ngoma nyingine. Kwa hiyo kuna pages zikaripoti kuhusiana na hilo, akasema kwamba mwanamuziki kutoka Kings Music yani anayefahamika kwa jina la Vanilla ameingia studio kufanya kazi na msanii wa zamani wa KONDEGAMG ambaye ni Anjella. Yani kwamba kuna possibility hiyo. Tutaizungumzia hii issue pia hapo baadaye kiundani zaidi. Lakini ndo hivyo. Lakini pia vile vile baada ya kuonekana sana Anjella akiwa yuko studio, sasa hivi karibuni tumeona Anjella akiwa kama vile anauza mkaa. Umeona kuna picha imesambaa huko mitandaoni ikimuonyesha Anjella anauza mkaa, kitu ambacho watu wamekuwa wakikizungumzia sana kwamba imekuwaje Anjella bwana ameonekana anauza mkaa, ina maana kwamba amefulia au vipi? Lakini hii bwana ni video ya mziki ya ngoma mpya ambayo inakuja. Umeona ndo ataonekana Anjella akiwa kama anauza mkaa katika hiyo video. Video inavyosemekana ni kwamba hii ngoma bwana inahusu maisha ya Anjella. Lakini pia vile vile inahusu ni ngoma fulani hivi inspirational, yani ya kuinspire vijana na vitu vingine kama hivyo. Ni ngoma fulani hivi zile sio za bata, bali ni ngoma ya masikitiko kidogo na nini, ambapo watu wengi sana wamekuwa wanasema kwamba tokea Anjella alivyotoka KONDEGAMG bwana amekuwa kimya, inawezekana kwamba labda muziki wake umeyumba, na hii ngoma ambayo inatoka labda anataka kuzungumzia kuhusiana na wakati mgumu ambao amepitia baada tu ya kutoka pale KONDEGAMG. Umeona? So hivyo ndivyo watu walivyo notice, wanadai kwamba hii ngoma ambayo inakuja ya Anjella ambayo video imesambaa huko mitandaoni, kuna uwezekano kwamba ikawa ni ngoma ambayo inahusiana na Anjella, anaweza akawa ameimba kuhusiana na maisha yake baada tu ya kutoka pale KONDEGAMG. Na ye mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Anjella amefuta kila kitu. Umeona? Anjella amefuta kila kitu katika page yake ya Instagram, ameweka posti hiyo tu moja. Alafu akaelezea pale kwamba mziki kwangu mimi ulikuwaga ndoto na sikuitimiza kwa kulala. Napitia mengi, napitia changamoto nyingi, yote kukuimbia ufukara bado sijakata tamaa. Ameandika hivyo. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho Anjella amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Na tumecheki hapa Tumecheki hapa comment ambazo watu wamekuja kuziweka. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja ameweka, watu wengi sana wametokea kumsupport sana Anjella kwa sababu ni mtu ambaye ana kipaji na story yake ni nzuri. Watu ndio maana nasemaga mara nyingi sana kwamba watu wengi sana wana fall in love na story. Yani story, background yako iko vipi, hicho ndio kitu ambacho kinakufanya wewe watu wakukubali au wakukatae. Kwa mfano hii iliwakutaga watu kama wakina Davido. Davido ana kipaji lakini kutokana na background kwamba alikuwa ni mtoto wa kishua, watu wakawa hawamuelewi, yani kama vile hawampi ile respect ambayo ana deserve, wakawa wanawakubali wasanii wengine wakina Wizkid kwa sababu ni watu ambao wametoka katika maisha magumu nini. Basi wakawa wanawakubali kutokana na kwamba wanaonekana kwamba wale kipaji chao kimewafikisha pale walipo, tofauti na Davido anaonekana wakishua, basi moja kwa moja ni kwamba fedha za babake ndo zimemfikisha pale alipo. So the same thing applies pia kwa Anjella, naye pia watu wametokea kumsupport sana kutokana na kwamba anaonekana kwamba ni mtu ambaye ametokea katika maisha magumu, lakini kipaji chake kimemfanya aonekane mpaka afike hapa alipo. Kuna mtu hapa mkali wenu amekuja hapa amemsupport Anjella, amesema kwamba Anjella nimekuweka moyoni jamani. Makopakopa ni mengi by the way, ni kwamba katika hii posti watu wengi sana wameweka emoji za makopakopa. Kwa hiyo ni kwamba ile fan base bado anayo. Watu wengi sana, unajua sometimes watu wanahisigi kwamba msanii akitoka katika lebo fulani basi fan base yote huwaga inakimbia, lakini sio kwa Anjella, mambo yamekuwa tofauti kwa upande wake, ni kwamba fan base bado anayo. Umeona? Okay. Kuna mtu mwingine hapa amesema, huyu hapa Wema ameandika kwamba utafika mbali sana mama, usikate tamaa. Kwa mtu amesema, kuna mtu hapa anasema kwamba nasemaje? Nasemaje? Tunakuza sehemu. Okay, haya bwana. Kuna mtu amesema bwana, Malkia wa Bongo Flava Anjella uko moto kweli kweli. Kuna mtu amesema may God give you the power and strength of hustling and succeed in your goals. Yani kwamba Mungu akupe nguvu na uwezo wa kuendelea kuhangaika ili ufanikiwe malengo yako. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kila la heri mdogo wangu, I dream to work with you some days. Anaitwa Fela Star amekuja kuandika hivyo. Nadhani na yeye pia ni msanii na anasema, anadai kwamba ana ndoto ya kuja kufanya kazi na Anjella siku moja. Okay? Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba kuna mtu hapa anasema bwana, mwenye ofisi yupo pembeni hapo, nimemwona mkono wake. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, keep going, yani endelea kufanya unachokifanya. Kuna mtu amesema wenzako huaga hatutoi siri zaliowahi kutusaidia, wenye akili lazima wakuogope. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho kimeandika. Wameandika kwamba Anjella hata kama ametoka pale Konde Gang basi asitoe siri za watu ambao wamemsaidia, itamsaidia wao wanamuogopa. Umeona bwana? Haya bwana, mambo ya kisaikolojia. Ukiwa kama mdau basi tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tunasoma na kureplay. Tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.